Kwa sheri mimi na wewe utaenjoy sana.
Kama nawasikiaga vile, nasikia sikiaga.
Ndo wako juu. Oh sheri, oh sheri ma.
Napenda unavyoimba sana mpenzi wangu.
Unajua si wa Kongo tunapenda sana. Tunajua kupetipeti.
Kweli.
Hey, si ndio? Ndio tunajua kupetipeti.
Wewe ndo unajifanya mjanja kuchukua wanawake za watu, sio?
Mimi sijui kitu blaza.
Hujui kitu.
Hey.
Wewe unajifanya kupiga nguo zako hapa kuja kuchukua kwenye mitaa yetu na wanawake zetu.
Kwani yule ni mwanamke wako?
Hebu sikiliza. Sasa nisikilize. Sawa?
Blaza.
Njoo. Toa simu.
Toe simu tena.
Tulia. Toa simu mwenyewe.
Nobody kama wewe unafanya vitu gani?
Toa, toa, toa. Toa nguo.
Na hii nguo pia tunitoi.
Toa suti hiyo.
Papa, mbona huna hata huruma?
Toa, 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 toa. Kikimbia tu na kupiga kisu.
Hiyo suti imenunua hela nyingi papa.
Toa, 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 toa.
Ndio Tanzania mnakuwaga na roho ngumu hivi.
Toa, acha kuongea sana, nitakupasua.
Kwani hii ni niweke hapa.
Toa, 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 kapa. Toa, toa, toa hiyo, toa, toa fasta.
Na hii pia.
Toa.
Tayari.
Toa swali hiyo.
Vyote.
Toa. Hebu leta sawa.
Hii saa imenunua hela nyingi.
Toa, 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 toa. Toa, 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 toa. Toa. Toa faster.
Ndio nakuaga hivyo blaza. Ndio mabodi wenzio hawagi hivyo.
Toa bla zako hapa. Nakuja kuchukua wanawake zetu hapa kwenye mitaa.
Sasa nimechukua mwanamke ya mtu yupo.
Toa, toa swali hapa. Leta viatu hivyo.
Mpaka viatu.
Leta viatu. Faster. Faster. Kikimbia na kupiga kisogea hapa. Toa suruali.
Suruali.
Toa suruali.
Ndio sina nguo nyingine ndani.
Toa, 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 toa. Sasa.
Ndio tunapanda wote hapa.
Nakupiga kisu, shike pikipiki. Sogea hapa. Unaona njia hii?
Hiyo.
Nikisema go unakimbia. Chuchumaa chini. Chuchumaa chini, angalia kule. Moja. Kifika tatu unakimbia mbio ambazo siwezi kukamata na pikipiki. Mbili. Tatu, toka.
Sawa, ndio nakuelewa. Nimekuelewa. Unataka kusema nini? Hivyo hivyo nimekuelewa unavyoongea. Nisikilize kwanza. Nimekwambia nyoosha kwenye huo chochoro moja kwa moja, mimi utanikuta hapa. Asa hiyo gari yako mimi inanihusu nini? Wewe nyoosha moja kwa moja kwenye huo chochoro, mimi utanikuta hapa nakusubiria.
Unajua ugeni. Ugeni maana yake da. Habari yako.
Salama.
Mbona nakupa mkono wangu na ukataa, mwisho wa siku inakuwa kama haya mambo ya vijana wetu, haya mambo ya nikupe mkono usinipe, tuone nani zaidi kati ya Diamond na Alikiba. Sio vizuri mambo haya.
Nakupa mkono kijana mwenzio, mgeni wako, nipe mkono tupeane. Alafu mbona unaonekana kama hauko sawa? Nini tatizo?
Alafu kumbe mshamba eh?
Mimi?
Wewe Kupa mshamba. Tena mshamba sana. Yaani nilivyokuona mara kwanza nikazani bonge la bwana utakuwa yani umekwaje?
Kwani problem ni nini?
Kupa wewe kumpa demu wako simu. Hasa umefaidika nini ulivyompa mwanamke wako simu azione meseji zangu?
Unajua Mona, kuna vitu vingine unakuwa kimuonekano na kiakili na kuamini sana ni mjanja, ni mwelewa, unaweza kuamua vitu kwa wakati, lakini kuna vingine kumbe vinakushinda. Unatumia simu, unajua madhara ya simu, unashindwa kuelewa. Hii ni mistake tu za simu, vitu vidogo tu mbona. Mbona ni vitu vidogo sana. Ile imetokea mistake. Tumeweza kulimaliza. Wala hana neno. Wala hana neno. Na ndio maana niko hapa, niko free, hamna shida. Ni kiasi tu cha kuongea mimi na wewe tukimaliza mazungumzo haya.
Hivyo umeugua eh? Yaani wewe umeyamaliza na Tina, mimi na Tina tunajikaanga. Maana yake Tina ananikaanga kwao na mimi namkaanga kwetu.
Sina maana hiyo. Umeelewa?
Una maana gani?
Labda nikufahamishe. Tina, tumemaliza mazungumzo, bebi wangu, maisha yanaendelea. Na wewe ni bebi wangu pia. Nakumbuka kila mbuzi una urefu wa kamba yake. Umeelewa? Una nafasi yako na yeye ana nafasi yake. Tatizo liko wapi hapo? Mbona mambo madogo sana haya? Mbona unatakaje?
Sijalijua ndo nalijua leo kama yeye cheese. Akili zako haziko sawa. Nilivyokuwa nakuona huko smart, nikadhani nimepata bonge la bwana.
Smart. Yeah.
Kumbe mtu fulani hivi, yani hata uko real. Mimi na Tina hatuongei kwa sababu yako wewe. Alafu nasema eti Tina nishamaliza na wewe yamalize. Kwangu yamalize yapi?
Jamani, unatakaje? Nimekuuliza unatakaje? Mambo si yanatakiwa yaishe. Unataka mambo yaendelee yawe makubwa, yawe yanakuwa makubwa mpaka lini? Au mpaka wapi? Cha msingi jambo limetokea, nimekuja. Hii kuja ni kama vile kutaka radhi. Umeona? Baada ya hapo maisha yaendelee tu. Lipi baya sasa? Lipi baya?
Nikuulize swali. Kati ya mimi na Tina unampenda nani?
Hilo sio swali la kuuliza bana. Unaulizaje swali hilo la mitego mitego? Wewe una nafasi yako na Tina na nafasi yake. Usiachanganye haya mambo. Ukichanganya utakosea. Usichanganye kabisa.
Wewe mnafiki sana. Nilikuwa sijakujua. Mnafiki tena mnafiki square. Kuanzia leo hii na kublock baba. Sawa eh? Na wewe futa namba zangu. Usinijue tusijuane. Fua wapi? Kabila gani kwanza?
Chefu. Vitu vyenyewe havipo, unavitikisa tikisa. Ni mtoto wa town. Unajua unaweza ukanibabaisha. Maisha ni kama mkanda, kila mtu anafunga saizi yake.
Mitandao hii bwana. Mitandao inapotosha sana jamii.
Hey, mwenyewe mtu mwenye nyama zako ndio mtu mwenye mikono yako.
Yo.
Hey, wewe blaza.
Kongomani.
Hey, blaza ndio nikwambia kitu. Ndio umetembea nchi tofauti tofauti katika haswa ya maisha. Ndio lakini hapa Tanzania ndio umekutana tofauti tofauti, lakini mtu kama wewe ndio mtu, yani wewe una low peace, yani wewe una baya, ndio hata kufaga tu uozi. Wewe mtu ya mtu, yani wewe mtu ya watu.
Tatizo nyinyi Wakongomani mnajaza sana watu, mnajaza sana watu. Ila wewe ni mdogo wangu, napenda sana vituko vyako. Nisipokuona siku mbili amani sina. Niambie mdogo wangu.
Ndio blaza tu mkono kutua hapa tu balaa. Je, kama nasema napiga ngumi mimi sitakufa kabisa. Sasa blaza, ndio nimekujaga tu kwako leo, ndio kuna jambo tu mimi linanitesa. Ndio mimi unajuaga kuna maeneo ya Kiwalani, ndio siku moja ndio napita katika laundi yangu tu ya maisha, ndio nakutana na jamaa, ndio akanichukuliaga kila kitu. Ndio kanibakisha tu mimi na boxer yani.
Kiwalani.
Ndio jamaa achukuaga kila kitu, akachukua simu, ndio ile suti, kuna suti moja ile. Na suti hiyo nimenunua hela nyingi sana tena toka Ufaransa. Ndio nimeingia nayo hapa. Ndugu yangu alichofanya jamaa, yule jamaa ni mbaya sana. Ndio kapiga sana mimi.
Oh.
Ndio umiza mpaka kukumbuka kama maneno yako ya kusema, ndio upigage pigage push up, ndio kidogo napata pata hii nyama. Ndio sasa hakuna jinsi, ndio nasema ngoja nimfuate bla zangu. Ndio atajua jinsi gani ya kunisaidia. Kwa kama unajua mimi Tanzania tu hapa wewe ndio tegemezi yangu.
Da, pole sana mdogo wangu. Sema nini?
Asante, merci.
Ile mitaa mimi naifahamu vizuri sana.
Kule
Kiwalani naifahamu mitaa hii vizuri mno.
ndo nimejichanganya.
Sikia. Dalali moja shaletea miausho. Ushanielewa bwana? Sema nini? Twende tukaoneshe kazi. Unajua leo ni watoto wadogo sana, alafu kule kumekaa kiuniuni. Sisi mambo yale tushaacha zamani. Sema nini?
Sasa mimi tu sikujua tu kule ndo nikatembea tu.
Usiwaze, mimi niko vizuri, nimetoka gym sasa hivi. Sipate chai wala nini, twenzetu.
Ah, blaza.
Twende. Sema nini?
Ndo blaza.
Nikianza kukitibua, tulia pembeni, sio naanza kutia huruma.
Sasa mimi naingia vipi?
Usiogope jela, mimi naharibu, tunaondoka. Sawa?
Blaza, ndo bietu ile suti tu mimi.
Kwa sababu muuni da kumuonesha muuni. Muuni da kumuonesha nini? Uuni. Tulia.
Blaza, ndo nimekuelewa, ndo nimekuelewa tu blaza.
Utapata suti na vingine vizuri utapata.
Asante blaza. Ndo tuenzetu. Mambo tu nashangaa tu jamaa tu. Ndo nakutana naye, ndo anafanya vitu vya ajabu ajabu, ndo nashindwa hata kuelewa ndo kwa sababu gani. Ndo kuna watu wengine wana roho mbaya sana, ndo jamaa anapiga mimi, ndo anaumiza, achukua kila kitu yani. Ndo mambo yangu yote.
Oi, Zungu.
Oh, mnyama.
Ah, dogo subiri mwanangu. Vipi kamanda?
Kwaje bwana? Kama kawaida.
Zinatoka?
Tari sana.
Niambie kama
Wapi babu kitambo?
wewe unaishi huku?
Ipo bado.
Huku.
Kama kawaida.
Ni bwana dogo.
Blaza.
Mwanangu sana huyu. Kitambo sana tumepotezana kwenye michezo.
Mwanangu vibaya.
Mwanangu sana kitambo.
Huyu ndo rafiki yako kumbe.
Mwanangu ninapokuambia kwenye michezo tumepotezana kitambo sana.
Nenda wapi babu?
Bwana isikia. Huyu dogo unamuona hapa kachekechwa kitaa hichi. Kuna madogo amemletea umavimavi. Unaelewa watoto wadogo na kwa sentemo hawajui sisi tuko kina nani, tusha staff mambo hayo. Kwa hiyo watoto wamemletea umavimavi, wamemchukulia masimu, sijui manguo, sijui masuti.
Kamchukulia
Ndo blaza. Ndo mtu mwenyewe aliochukuaga mimi, alionipigaga na kuchukuaga kila kitu, ndo huyu hapa. Ndo huyu hapa tu mwenyewe ndo alifanyaga vitu vya ajabu.
Babu vipi wewe? Oya.
Ndo wewe ndo anapiga mimi.
Wewe hujaacha hizo habari zako mzee. Sisi tushakuwa wazee sasa hivi, ushazeeka babu, unafanya mambo ya
Ndo achukuaga kila kitu.
Huyo mwanao, huyo mwanao, huyo mwanao, mimi sijajua mwanao. Huyu.
Bwana, sikia hivyo hayo zaga zipo au inakuwaje?
Sikiliza. Da. Hawa watu wengine tatizo wanatembea anga za watu.
Ndo mimi napita tu, ndo anga na barabarani tu, ndo ndugu yangu, ndo siku ile kila nikikwambia tu niachage, ndo hivyo, ndo wananipigaga.
Wewe hakuwa na mama. Da. Sasa ungetaja tu jina la Mudi, niko na Mudi, yani fresh.
Sasa mnatuonea sisi tu watu ambao kupita pita tu barabarani ndo mnatuumiza.
Kausha. Sikiza. Huyo suti yake ipo, ila simu nishapiga, si unajua. Disco koko zoko
Ndo blaza,
Sikiliza mwanangu.
ukutokea.
ndo sikiliza. Ndo blaza, ndo mimi hata simu mwenyewe sina tu hata mpango naye. Ndo ile suti aliochukuaga ametoka nayo kutoka Ufaransa tu, ya hela nyingi. Ndo suti na ile kiatu ya chini karibia anachukua milioni 2 na 300,000.
Suti ya Ufaransa.
Kwa hiyo suti unayo?
Ile hela nyingi ile pale.
Suti unayo?
Suti ipo babu.
Basi sawa. Sema nini? Sikiliza mwanangu. Wewe mwanangu, sisi tunataniana toka tukiwa dojo na nini na nini na unaelewa.
Jeshi.
Sema nikwambie kitu kimoja, maisha hayo hatakiwi. Mabodi tunachafuliwa sana, tunaonekana watu wa mavimavi kutokana na mazingira tunayofanya. Kwa hiyo usifanye hizo vitu mwanangu, ushanielewa eh?
Usiogope, usiogope.
Yaani usifanye hivyo vitu. Mambo ya kitambo unaacha watoto dogo, ni sisi wakati huu tutakuwa tutohusia kwa vijana. Sio kuanza kuwapokonya pokonya.
Kuna muda tunapinda.
Hamna, usifanye hivyo.
Kuna muda tunapinga dogo dogo kama hizo zinasaidia.
Zungu. Sikia, sikia. Mimi nitakupa mchongo. Lete kwanza zaga. Oya, huyu mdogo, huyu mwanangu kitambo.
Da, nashukuru tu.
Sema tu kutokana na ugumu wa maisha ndio maana anafanya hivyo. Ila mimi nitakupa ramani. Lete vile mzigo.
Huyu mwanao bila huyu, bila huyu, bila huyu, bila huyu.
Ndugu yangu, ndo tu hapa mimi hapa tu hapa Tanzania tu ndo huyo hapa.
Basi tulia, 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 tulia nikwambie.
Ndo naambiage.
Huyu mwanao mimi nakurudishia kwa ajili ya huyu mchezi, kwa sababu huyu mchezi mimi namheshimu sana.
Heshima. Heshima.
Ila ningeamua kugoma, ningegoma. Lakini mimi huyu mwanangu wa damu, usijali.
Ndo na sisi mtuoneage huruma.
Wenzetu ghetto anakupa vyombo.
Ndo mtuoneage huruma na sisi.
Twenzetu. Mwanangu aina noma, nitakupa maisha mwanangu.
Usijali, usijali,
Da.
Ndo hivyo. Ah, unanumizaga tu kwa mkono ndugu yangu.
usijali.
Mbona unafanya vitu vya ajabu ajabu ndugu yangu? Ndo mkono huu sio mkono wa hivi.
Twende dogo wangu, mbona bado sana wewe.
Kolo huyu.
Baby,
Niambie.
nimefikiria sana, nimeona nihamishe nguo zangu nije kukaa hapa kabisa.
We. Sasa babako itakuwaje?
Achana naye. Yule mimi mbona namuweza? Nataka nije kuishi na wewe soja.
Karibu, karibu anytime. Hapa ni nyumbani kwako, sawa eh? Hivi sijakupa ile funguo ya pili?
Haujanipa.
Nitakugea iko kabatini. Unikumbushe ukitaka kuondoka, sawa eh?
Sawa baby. Soja. Lete mkono wako.
Wa kushoto kule.
Bwana lete, mbona hivyo? Umegundua nini?
Omo. Utakuwa umekula wali wa maharage.
Acha masiara bana. Umegundua nini?
Mke wangu utakuwa umekula biliani.
Bwana Soja, hebu ongea bwana, umegundua nini?
Ah, mimi sio mfalme njozi.
Lete basi mkono wako. Mimi nina mimba yako.
We.
Afu unajua nini Soja? Natamani sana nizae mtoto wa kiume afanane na wewe baba yake. Tena isitoshe ingekuwa ni rahisi sana aje na nywele kama za baba yake. Jamani mpenzi wangu, unajua nini?
Wacha we.
Hapa kwetu padogo, lakini nataka tupajaze midoli. Mmoja toka pale kwenye kiti, umeona? Pale katika meza ya TV pale itakaa miwili, afu hapa kitandani tunaweka midoli mingi, mradi mtoto aje kuchezea.
We na nani?
Sina yeye mpenzi wangu. Umeona hapa? Hapa. Hapa tutaweka kile kitanda cha mtoto, mtoto anatakiwa alale hivi kwa pembeni kidogo. Tutaweka kile kitanda cha mtoto kile, tunamfunika na neti yake, afu sisi hapa tunalala.
Huyo mtoto umezaa na nani?
Sina yeye mpenzi wangu.
Ah, we toka hapa. We mwanamke una wanaume wengi, unafikiri mimi sijui? Toka toka hapa. Huwezi kunisingizia mimba mimi na akili zangu. Wewe wa wapi?
Soja mpenzi wangu, hata kama, lakini wewe ndo mwanaume wangu permanent ambaye niliokuwepo naye. Wengine wote na mimba ni ya kwako.
Wacha we. Wewe huyo. Kwa wengine temporary. Uone kama hao temporary ndio wenye mimba yao? Usinifanyie hivyo. Niache. We niache.
Amna, njoo uone. Lete mkono uone, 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 uone. Lete, lete uone. Mtoto anacheza cheza, njoo uone.
Umeona? Unanijua vizuri?
Soja, hii mimba yako.
Ushawahi kuniona nimekasirika? Toka. Toka kwanza. Nenda nenda nenda. Toka. Toka. Mimba wapelekee wengine huko, sio mimi. Toka.
Soja, Soja.
Toka, toka, toka. Pumbavu sana yeye.
Soja, sikia.
Wewe, wewe. Toka. Nataka utoke. Hivi kile kisu nimeweka wapi mimi?
Soja, Soja.
Nimeweka wapi kile kisu kile?
Soja, Soja, Soja.
Kwenye drawer? Wewe.
Soja, sikiliza basi, sikiliza.
Toka. Toka.
Jamani, yani hili ni balaa, balaa kubwa. Huu ni mtihani mkubwa katika mabalaa yaliyowahi kutokea kwa mwaka huu, na hili nalo lipo. Nitaongea na watu wa makumbusho, mke wangu, na hili nalo liwekwe. Hili ni balaa kubwa. Hebu niambie, we, hiyo mimba ni ya yule rasta au ni ya yule mzungu au hiyo mimba ni ya yule mkongomani? Ujauzito ni wa nani huu?
Kiukweli baba, mimi hata sijui mimba ni ya nani. Sababu kila ninayemfuata kumuelezea jambo hili anakataa na kuniambia mimba sio ya kwake. Sasa sijajua ni ya nani.
Mke wangu.
Mimi kwanza uniache kidogo. Haya yote umeyataka wewe Baba Mona. Yote hayo umetaka. Yaani saizi unataja kabisa, umejisikia vizuri kabisa. Mzungu, sijui rasta, yule mwingine sijui nani, Mchaga, bado hapo hujamtaja Muha tu.
Mke wangu, haya kupata mtoto ujauzito nimeyataka mie.
Umeyataka kwa sababu ulikuwa unamdalalia mwanao kama yani ulivyokuwa wewe dalali basi na mwanao ulikuwa unamdalalia. Akija mzungu akikupa hela umeweka. Hapo sio kama umekodisha flame sijui chumba, akija yule mwingine sijui umeuza uwanja, akija saizi unajisikiaje?
Mie sijisikii kitu chochote, labda mwana wa ujauzito. Yeye ndo tumuulize anajisikiaje. Ili jambo tayari limeshatokea, haina haja ya kulaumiana. Ni kuangalia ni jinsi gani tunapata baba wa mtoto. Kwa sababu kule katika kadi la kliniki lazima aandikwe babake mtoto. Lazima babake mtoto tumjue babake nani.
Sasa mwaka huu itakuwa mageuzi. Baba wa mtoto hakuna, ataandikwa babu yake.
Bora waandike mtoto wa jamhuri. Yaani mtoto ni wa muungano.
Asubutu.
Wewe naye ukumbuki mwanangu, ulikuwa unalewa. Unashindwa kujua mipangilio yenu jamani mwanangu, wewe mkubwa mpaka mseme mambo ya kusema mabibi yako.
Yaani kaipamba ama saizi anatafuta elfu mama. Mama mnene, baba mnene. Wewe unenepi? Unavua panga kama madaladala ya posta au yanaenda Mbagala.
Lakini mimi ninachoona kusema kweli hapa mimi nishakosea, au familia nzima kwa ujumla wote tumekosea, na hapa pana cha kujifunza, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya hivi kwa ajili ya mapenzi ya mtoto wangu aishi venye vile yeye anataka. Kwa hiyo ule uhuru ndio umeutumia vibaya mwanangu, ukacharuka, na mimi nilikuwa napiga hela tu. Anyway, sio muda wa kulaumiana hapa, ni kuangalia plani nyingine uweze kujifungua salama salmini, na iwe mwanzo na mwisho. Utafute mume mmoja aje atoe barua, afate zile process, akuoe. Sitaukubali tena ujinga na nitakuwa mkali katika familia yangu.
Hapo umeongea cha maana kwa sababu hata mimi zile hela nilikuwa ninapokea kwa sababu ndivyo maana naenda kumtunza Mama Sefu, mara ninaenda kumtunza Mama Mwajuma. Bora ukae hapo ule mimba yako usai na mimi niandae beseni nije kulipwa maana nishawapa watu sana mtaani.
Mimi mwenyewe hivyo hivyo pia nataka niandae beseni langu.
Wewe
Beseni wanaume hawawezi kuandaa eh. Sasa mimi niandae nini au sufuria? Mimi sinataka nitunzwe tu. Basi hizo.
utunze na nani? Hapa yenyewe nikikwambia tu labda mama Miogo kanialika shughuli ninataka kijola uninunulie kijola wala unipe hela kutunza. Sasa sikio utakaa kama mmoja utakuwa unachungulia hivi.
Mchungulie wapi nitakuwa nipo, mke wangu ulipo nipo. Yaani hicho utakachotunzwa na mimi ndio hicho hicho ninacho. Jamani, sikilizeni bwana. Haya mambo tayari hapa mimi ninachokiona ni kushukuru kwa Mungu, tukuombee kheri binti yetu ujifungue salama salmin. Kama ukipata mtoto wa kike umpe jina langu aitwe Mkojani.
Amina.
Wa kiume, wa kiume, wa kike mamako. Full stop. Mungu akusaidie.
Mimi naona jina tuombe shendo atoe.
Shia ataleta kiroba cha unga hapa.